Hawezi kukosea kosea adabu. Hata mtu anataka kukufuata na kufuata kwa adabu. Amina. Kwa hiyo jitambulishe, utambulisho wako usiufiche ufiche, weka wazi, weka wazi. Ili anayekujia aje amejipanga, akijua namwendea binti wa kilokole. Amen. Yes. Aje akija ajua kwa sababu pale kwa yule binti kuna misimamo moja, mbili, tatu. Aje akiwa amekubaliana kabisa na hiyo misimamo kwamba ili niwe rafiki fulani lazima niwe labda mtu mcha Mungu, niwe mtu ambaye napenda kwenda kanisani. Nitakutana naye wapi? Kanisani. Kwa sababu anapatikana muda mwingi wapi? Kanisani. Amina. Lakini sio mtu unaona sana nimeokoka, lakini wewe wakati wote uko tu mitaani huko. Unayanja njia, una taratibu, upo upo tu, ratiba zako hazieleweki. Lazima watu watambue wewe ni nani, na wanatambua kulingana na wewe maisha yako unavyoyaishi na unavyoyaweka. Amina. Yeah. Lakini pia binti ambaye ni mwerevu, mtu ambaye ni mwerevu anachagua kuwa na furaha. Furaha ni fungu lake. Amina. Binti ambaye ni mwerevu anachagua kuwa na furaha. Kubali na furahia kila kitu ambacho kinatokea katika maisha yako, hasa vile vitu vidogo vidogo. Unajua kuna vitu vingi vidogo vidogo ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu, lakini tunavisahau, hatuvitambui wala hatumtambui Mungu kwamba Mungu umetenda, ninakushukuru. Kuna mambo tu makubwa mtu anasubiri mpaka apate gari ndio aje amshukuru Mungu. Hata afya ulio nayo mtu wa Mungu ni jambo la kufurahia na kumshukuru Mungu. Kule kuamka asubuhi na kupumua ni jambo la kufurahia na kumshukuru Mungu. Kwa sababu kuna mwingine amelala usiku hakuamka tena. Amina. Kuna mwingine ameenda safari hakurudi tena. Wako wengi tu. Kuna watu walitoka familia nzima wanaenda kumsalimia binti yao kwenye graduation sijui ya kuanza form 6. Familia nzima ikafa. Binti akabaki peke yake. Sasa wewe furahia hayo mambo madogo ambayo Mungu anakutendea. Hayo ambayo unayaona mbele yako. Furahia uumbaji wa Mungu. Kila kitu cha mbele yako unaweza ukaamua tu kufurahia na kuwa na furaha. Furaha ni uchaguzi. Amina. Furaha ni uchaguzi. Na huzuni pia ni uchaguzi. Kwa hiyo unaweza ukachagua kuwa na furaha. Biblia inasema kwamba jifurahishe mbele za Bwana. Amina.
Amen.
Na furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Hakuna mtu atakuja kuletea furaha ya kubandikia furaha papo. Unatakiwa mwenyewe uchague furaha. Wewe ni binti, furahia saa hizo binti wako, niko ni binti, furahia ubinti wako. Acha kutaka kufurahia yale makubwa ambayo hata hujafikia bado. Anza kufurahia kwanza ubinti wako. Wewe kama binti, furahia nyumbani kwenu, furahia watu wa kwenu, furahia wadogo zako, dada zako, kaka zako, wafurahie hao, anza kufurahi nao hao. Furahi sasa, majira ya sasa, furahia majira ya sasa. Tumefundishwa hapa asubuhi. Amina. Kwa hiyo chagua kufurahi. Lakini pia kitu kidogo, ukifanya kitu ukashinda, kifurahie. Usingoje mtu aanze kufurahia, eh? Unafurahia mwenyewe, umefaulu mtihani, furahia. Umefanya vizuri, eh? Birthday yako, furahi tu kama nimezaliwa tena, nimeongeza mwaka mwingine, furahi. Be happy. Amina. Yeah. Kwa yaani wewe jiwekee mwenyewe mazingira ya kufurahi, usubiri mtu aje akuletee kwamba eti sasa hey, sasa ni sawa kufurahi, sasa ni sawa kucheza, sawa kufanya. Hapana. Jifurahie mwenyewe. Lakini furahia watu waliokuwa unaishi nao, wafurahie wenzako, wakifanikiwa wafurahie. Utakapofurahia wenzako na wewe watakufurahia siku ukifanikiwa. Amen. Yes, watakufurahia na wewe siku ukifanikiwa. Kwa hiyo kuwa mwerevu ni kujitambua, kuishi na kuchagua kuwa na furaha, lakini pia kujua kwamba maisha yako ni maisha ambayo unayawajibikia. Nimesema pointi nyingi.